Ni wasaa mwingine, wakati mwingine, siku nyingine, tumekutana tena kwa ajili ya kuweza kutazama yale yaliyojiri katika upande mzima wa kimichezo, na hii ni Uhondo Michezoni ndani ya Uhondo TV. Utakuwa nami yule yule top scorer Red Futa, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Charles sambamba na Omari Hassani mzee wa Dimbani, ambaye tutakuja kwa pamoja kuweza kutazama yaliyoweza kujiri katika upande mzima wa kimichezo. Karibu tuwe sote kutazama hayo ambayo tuko nayo katika upande mzima wa kimichezo ndani ya Uhondo TV hapa hapa Uhondo Michezoni. Omari Hassani, ni aje mzee baba?
Na safi.
Safi kabisa eh?
Fresh kabisa.
Mbona kama kuna unyonge unyonge fulani?
Twende tutaona ndani ya mchezo kama kutakuwa kuna unyonge au ndo tempa ya mchezo bado. Unajua unasoma mchezo taratibu taratibu.
Jinsi mchezo unavyoendelea kasi inazidi kuongezeka. Sawa, na mimi nasubiri hiyo kasi yako zaidi, tuweze kutazama ambayo tuko nayo katika upande mzima wa michezo zaidi, tukianza kutazama kuhusiana na ligi kuu soka kandanda Tanzania bara VPL ambayo imeendelea weekend hii, na moja kati ya michezo ambayo iliweza kupigwa kwa siku ya jana, na tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia baadhi ya matukio ambayo yameweza kutokea katika baadhi ya michezo hususan kwa siku ya jana. Na mchezo wa jana ambao uliweza kuchezwa ni mmoja kati ya mchezo ambao ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu na mashabiki wengi kati ya Mbeya City pamoja na Simba. Huenda mchezo huu ulikuwa ni mgumu tofauti na wengine ambao walikuwa wametarajia, lakini tutajia michezo mingine ambayo iliweza kuchezwa jana. Mchezo wa kwanza mapema kabisa, JKT Tanzania dhidi ya Biashara United katika dimba la Jamhuri jijini Dodoma, na JKT Tanzania akaweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Mchezo wa pili saa 10 kamili, Coastal Union dhidi ya Tanzania Prisons, na mchezo huu 0-0, na Mbeya City na Simba, Simba akaweza kushinda goli 1 dhidi ya goli ambalo aliweza kulifunga John Raphael Bocco katika mchezo wa jana. Tazame kuhusiana na ligi kuu Tanzania bara zaidi, kuanzia michezo iliyochezwa hapo juzi na zaidi michezo ambayo imeweza kuchezwa hapo jana.
Tukianzia michezo ya juzi, so far kuna michezo mingi ilichezwa ukiwemo wa Yanga dhidi ya Mwadui ambao ulitoka kwa matokeo ya mabao 5-0. Pia kuna mchezo wa Ruvu Shooting dhidi ya Polisi Tanzania uliisha kwa sare ya bila kufungana. Lakini kwa michezo ya jana ambao ndio ilikuwa ina taswira kubwa kwa maana kufuatiliwa zaidi, moja ya mchezo ambao uliteka taswira pana zaidi so far ulikuwa ni wa Simba dhidi ya Mbeya City kulingana na ukubwa wa timu ambayo ilikutana, kwa maana ya Simba wakubwa na Mbeya City. Kwa ukubwa na masikio ya wengi zaidi yalikuwa katika mchezo huo, na mchezo kwa ujumla ulikuwa ni mchezo mgumu kwanza kulingana na ukiangalia hata ubao namna ambavyo unazungumza, mechi imeisha kwa bao 1-0. Mbeya City kuna namna wameanza kujitafakari, lakini tofauti kubwa ilikuja kwamba eneo la mwisho wanatakiwa kucheza kwa mazingira gani. Kitu kizuri, mwalimu bado ni mpya, ndo amefika, bado ana michezo mingi ya kuendelea kuwatengeneza wachezaji, lakini Mbeya City wameonekana kwanza kuwa na nidhamu nzuri pale wanapokuwa wanaamua kuzuia na ile pressing ambayo wanaifanya kwa maana ya msako mpira pale ambapo unakuwa hauko katika eneo lao, wametengeneza mazingira mazuri, na kitu hicho kiliwawia ugumu sana Simba, na chaguo la kucheza na Mkude sambamba na Ndemla katika eneo la katikati nalo lilileta athari kwa maana ya kutokuwa na muunganiko mzuri baina ya viungo wawili. Kulikuwa kuna uwiano licha ya changamoto za uwanja, lakini uwiano ule ulikuwa unapelekea Kibu Dennis kuonekana akiwa anapita sana katikati yao na kupeleka hatari nyingi katika idara ya ulinzi inayoongozwa na Onyango sambamba na Ibrahim Ame. Lakini tofauti kubwa ilikuja ni namna ambavyo Mbeya City walikuwa wanatakiwa kutumia nafasi walizokuwa wanazipata. Tofauti kubwa ilikuwa kwamba matumizi ya nafasi. Simba walipata nafasi, ukiangalia goli ambalo Bocco anafunga haikuwa nafasi kwamba ilielekeza liwe ni bao, ilikuwa ni uwezo binafsi wa John Raphael Bocco, sio kwamba pasi ya Clatous Chota Chama ilivyotoka ilikuwa ni pasi elekezi. Unajua kuna pasi zile pasi elekezi kwa maana yani inavotoka mguuni mwa mpigaji pasi inakuelekeza kitendo kinachofuata ni kufunga, lakini kwa goli ambalo Simba walifunga haikuwa hivyo, na ndio tofauti pale inapokuja kwa maana mechi ngumu huwa inaamuliwa na uwezo wa wachezaji binafsi kulingana na ule ubora ambao wako nao.
Moja kabisa.
Na angalia namna ambavyo Bocco aliturn aka defender ule kwa maana ya kapteni wa Mbeya City akakubali kwenda akapewa nyama kidogo kwa maana ile konga, akaenda chini na anakuja kupiga far post katika mbali kule ambapo goalkeeper alizani itapigwa hapa karibu, ikapigwa mbali, na mwisho wa siku Simba akapata bao. Lakini nje hapo unaona ni Simba ambayo ilikuwa inapitia changamoto nyingi kwenye kutengeneza nafasi na hata kufika katika goli la Mbeya City. Unaweza ukaangalia takwimu za mchezo zinaonyesha Simba walipiga mashuti matatu ambayo yalilenga lango. Kwa hiyo kwa maana inakuonyesha Mbeya City kweli walikuwa wako na hali nzuri ya kimchezo. Tofauti kubwa ilikuja ubora wa mchezaji mmoja mmoja Ndio ambao ulikuwa umeleta matokeo kwa upande wa Simba, lakini kwa maana timu kwa ujumla ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa upo kati kwa pande zote mbili.
Tukitazama matukio mawili ambayo yaliweza kutokea mnamo kipindi cha kwanza cha mchezo, tukio mojawapo, tukio la kwanza ni Mbeya City kulalamika kuwa wamekoseshwa goli na maamuzi ya marefa, lakini tukio lingine lilikuwa ni kwa upande wa Simba, Simba kulalamika kuwa wamekoseshwa penalty. Tutazame matukio haya.
Tukio la penalty kwa ilikuwa ya Meddie Kagere ile. Ukiangalia kulikuwa kuna nafasi ya Simba kupewa mkwaju huo wa penalty, lakini tofauti kubwa ilikuwa mwamuzi alikuwa ni Martin Sanya nafikiri, hakuridhishwa labda na tukio lile, kwa maana hakuliona jinsi ambavyo alikuwa anatakiwa. Lakini kwa upande wa goli ambalo nasemekana alikuwa kwanza mpira ulikuwa bado haukufanikiwa kuvuka goli. Tujali hiyo point ya kwanza. Lakini tujalie ulikuwa umevuka, yani kwa maana uliingia kabisa. Kwa nini alikuwa goli? Lile halikupaswa kuwa goli kwa sababu Kibu Dennis alishafanya madhambi kabla ya kwenda kucheza ule mpira. Mnapokuwa mnaukimbilia mpira, kwa mfano hata goli ambao alifunga Boko, yule beki alianguka, unajua eh? Na wako wengi waliotafsiri ile ni foul. Lakini tofauti ya pale ni kwamba Boko ndio ambaye alikuwa na ule mpira na ndio ambaye aligeuka nao. Kwa hiyo yeye ndio mtu ambaye alikuwa ni boss katika ule mpira. Kwa hiyo beki alikuwa ni mtu wa pili kati ya watu ambao walikuwa na mpira. Lakini tofauti ingekuja pale ambapo beki yeye ndo angekuwa wa kwanza kuwa kwenye mpira, alafu Boko yuko nyuma, alafu beki akaanguka, Boko akafunga, lazima moja kwa moja ingekuwa ni mazambi. Na ndio kitu ambacho huwa mara kadhaa kinatafsiriwa kama mazambi kutokana na mikimbio ya namna ile kwa inapokuwa ndani ya box, kwa maana Ibrahim Ame alikuwa yuko mbele ya mpira, Kibu Dennis alikuwa yuko nyuma. Kwa hiyo baada tu ya kumsukuma, yani ile contact yoyote ukimgusa tu mwenzako ndani ya box kwa mkimbio wa namna ile inatafsiriwa kama ni faulo, kwa sababu ulitengeneza mazingira mengine ya kucheza mpira nje ya yale ambayo ulikuwa unatakiwa kuyafanya, na ndio maana likatafsiriwa kuwa sio goli. Kwa kwanza mpira haukubahatika kuvuka mstari kwa marejeo ya picha, ukiangalia kwamba haukuvuka wote.
Lakini ukiangalia kile kifundo cha mguu, ukiangalia mguu ambao kuanzia hapa hivi mpaka kuja huku, tayari kile kiatu kizima kinaonekana kipo ndani, kimevuka mstari. Hapo tunatafsiri vipi? Kwa sababu kiatu kimevuka mstari na unasema kuwa mpira hauwezi kutafsiriwa kama ni goli. Kwa maana yake tafsiri ni kwamba mpira lazima uvuke mstari na kile kiatu kinaonekana kimevuka mstari.
Hata goalkeeper kuna muda anza kadaka mpira unajua akiwa ndani ya goli, lakini hauwezi ukatafsiri kama ni goli.
Kwa nini? Kwa nini usitafsiri?
Mpira lazima wote uvuke mstari. Yaani ikibaki hata ni inchi moja ya mpira, yani 100% ya mpira, kwa sababu sheria zimefanywa marekebisho. Miaka ya nyuma huko ilikuwa nusu ya mpira, yani ilikuwa kuna hizo, lakini kwa sasa hivi sharti ni mpira wote uvuke. Uingereza wanatumia goal line technology na inawasaidia sana. Unaweza ukarejea hata msimu uliopita kuna baadhi ya michezo, nakumbuka kuna moja ya mchezo uliwahi kuwa ni Manchester City dhidi ya Liverpool. Liverpool walinyimwa goli, yani mpira ulibaki ni nukta kadogo sana na wakashindwa kupewa goli kwa sababu mpira haukuvuka wote. Ukiangalia tu ule mpira ambao Onyango ameokoa, unaona kabisa wote haukuvuka. Hata Mbeya City nao ilitokea moja ambao Chama alipiga cross ukaenda kwa gonga mwambo ukapita kwenye mstari, ilitokea kama vile, lakini sharti kwa sasa hivi sheria ambazo zimeboreshwa kwamba lazima mpira wote uvuke mstari, na ule mpira haukufanikiwa, na hata ungefanikiwa kuvuka mstari wote bado hukumu iliyotoka pale kwamba kulikuwa kuna madhambi yaliyofanywa na Kibu Dennis kwa Ibrahim Ame.
Mazambi ambayo alikuwa amefanya. Tutazame sasa penalty ya Meddie Kagere ambayo refa alisema kwamba hapana, haikuwa penalty.
Martin Sanya tu hakujiridhisha kuangalia, lakini kulikuwa kuna mazingira alikuwa na namna ya kutoa penalty katika tukio lile, lakini Simba hawakunufaika. Mwisho wa siku wamenufaika tuna matokeo ya ushindi wa goli 1-0.
Wamenufaika na matokeo ya ushindi wa goli 1-0. Nimeona malalamiko ya Barbara Gonzalez, afisa mtendaji wa klabu ya Simba, akiweza kulalamikia marefali kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameweza kuchapisha moja kati ya malalamiko ambayo inaonyesha ni sehemu ya kuweza kulalamikia marefali kuhusiana na kile ambacho waliweza kukiamua katika mchezo wa hapo jana. Barbara Gonzalez, alhamdulillah kwa pointi 3, kazi imefanyika vyema, akaweza kushukuru hivyo, lakini side note akaandika, mwenendo wa waamuzi wa Tanzania una changamoto sana. Mchezo umekuwa wa kufedhehesha kwa timu yetu, umecheza vizuri ukiangalia mazingira ya mchezo. Mchezo umekuwa wa kufedhehesha kwa namna gani? Yaani mchezo umekuwa wa kufedhehesha kwa maana maamuzi ya refari hayakuwa sehemu ya upande wa Simba. Tunaamini hivyo kweli kwa 90%.
Unajua waamuzi kulalamikiwa ni mwendelezo, sio kwamba kitu ambacho kimeanza hapa kwenye mchezo wa Simba jana. Yapo matukio yanayotokea wananufaika upande A, yatatokea mengine yatanufaika upande B. Kwa hiyo kila timu ama kila kiongozi atawazungumzia waamuzi kwa muda ule ambao wanakuwa wamemfelisha. Yaani kwa maana kulikuwa kuna matukio ya wao kunufaika, lakini mwamuzi akashindwa kuwanufaisha. Lakini haitokuja kutokea kiongozi akalalamikia maamuzi labda ambayo ametokea kwa timu nyingine, kwa sababu timu sio yake, yeye anazungumzia kile ambacho kipo kwake. Kwa mwenendo wa mwamuzi wa jana Martin Sanya, inaonekana baadhi ya matukio kama tulizungumzia, kama hiyo penalty ambayo ilikuwa ana nafasi ya kuitoka kwa faulu aliyofanywa Meddie Kagere, haikuwa sehemu ya kupewa Simba. Kwa hiyo mtendaji mkuu wa klabu ametoka kuja kuzungumza. Lakini ni sawa kiongozi kuja kuzungumza, lakini kuna baadhi ya vitu najua kuja kuvizungumzia kama kiongozi. Ili nafikiri kwa matukio kama yale, kwa kuna nafasi hata msemaji wa timu, wa klabu au meneja, yani viongozi wale ambao wapo kwenye madaraja ya kawaida.
Au ishazoeleka kwamba mitandao ya kijamii ndio sehemu yetu bwana, mchezo ukiisha ndio sehemu yetu kuwasilisha malalamiko yetu.
Inawezekana ikawa ni sehemu ni miongoni mwa sehemu zinazotumika, lakini sio sehemu rasmi. Yaani hao malalamiko walioandikwa pale sio kwamba TFF wetu watatoka huko walipotoka au bodi ya ligi wayafanyie kazi.
We kama kiongozi fuata sheria zilizopo, kalalamike.
Ya, na ingekuwa ni nafasi ya watu wengine nje. Unajua daraja ambalo yeye la uongozi alokuwa nalo si rahisi. Hasa leo amemzungumzia labda mwamuzi, mechi ijayo inaweza ikatokea labda wachezaji wakawa wanawachezea sana alafu wachezaji wa Simba atakuja atazungumza. Kwa hiyo atajikuta anazungumza vitu vya kawaida kawaida ambavyo si kulingana na uongozi ambao yeye yuko nao. Kwa hiyo kitu cha msingi, kwa kuna nafasi ya watu wengine kutokea kuja kuzungumzia hili, lakini si kwa yeye kama mtendaji mkuu, lakini kwa kuwa ameshalizungumza basi wahusika wana nafasi ya kuzidi kutolea macho, japo haikuwa taarifa rasmi, ila kama watakuwa wamepeleka taarifa rasmi kwa shirikisho na bodi ya ligi itakuwa ni bora kwa upande wao.
Okay. Tuongeze kitu hapo, licha ya ushindi waliopata Simba bado ameibuka kuweza kulalamika, kwa maana malalamiko kwamba hajaridhishwa na maamuzi ya waamuzi katika mchezo wa jana. Tukitazama mchezo wenyewe kabisa, tunatazama je, ni kweli waamuzi hawakuwa sahihi ama tukio moja la penalty ndio linasababisha aweze kuwahukumu waamuzi moja kwa moja licha ya kwamba ameweza kuibuka na ushindi?
Unajua timu inapokuwa kwenye performance ubora wa kawaida, kwa kuna namna mnatafuta sehemu labda ya kujiegemeza, na so ndio kuna baadhi ya matukio kweli mwamuzi unaona alikuwa ameteleza, lakini hata Simba wao wenyewe hawakuwa kwenye ubora ule ambao ulikuwa unatakiwa, ni hawakuwa kwenye kile kiwango nasema kabisa kwamba timu ilicheza kwa kiwango kikubwa ambacho kweli mpinzani alipata tabu kulingana na ule bora ambao timu ilikuwa nao. Timu ilikuwa inapata tabu sana kuifungua idara ya ulinzi ya Mbeya City, lakini hayo matukio yamekuja kupata nguvu kwa sababu timu imepata ushindi kwa tabu, umeona. Lakini kwamba timu ingepata ushindi mkubwa na mazingira ya mchezo yangekuwa ni mazuri zaidi, sifikiri kama hayo maelekezo yangeendelea kuzungumzwa. Lakini kitu cha msingi zaidi ni watu wanaohusika katika kila eneo kufanya kazi kwa ubora wa maeneo ambayo wanayoongoza.
Kabla ya kutazama mchezo wa Azam dhidi ya Namungo leo, turejee kwa ufupi michezo ya siku ya Jumamosi na zaidi mchezo wa Mwadui dhidi ya Yanga. Mwadui wakiwa nyumbani wakaweza kucharazwa goli 5-0, na tunaitazama Yanga kwa sababu ni Yanga ambayo ni mara ya kwanza kwa msimu huu kushinda ushindi mnono wa goli 5-0.
Ni mara ya kwanza Yanga kufunga mabao mengi kwa msimu, lakini si mara ya kwanza Mwadui kufunga mabao mengi. Mwadui amefungwa goli 6 na JKT Tanzania, amefungwa goli 4 na Mbeya City, amefungwa goli 4 na KMC, amefungwa goli 5 na Simba, amekuja tena amefunga goli 5 na Yanga.
Goli 5 na Simba.
Lakini issue so Mwadui kuwa hawako bora, unajua wapo Premier na wao wanashiriki ligi kuu soka Tanzania bara, lakini kitu cha msingi ni Yanga wametumia ule udhaifu wa Mwadui wao kutengeneza mwendelezo mzuri. Waliwafunga Ruvu Shooting mabao 2-1, na ukiangalia mazingira ya mchezo ulikuwa ni mchezo ambao unakuonyesha Yanga walikuwa na nafasi ya kupata zaidi ya yale mabao mawili ambao walikuwa wameyapata licha ya Mwadui kuwa, licha ya Ruvu Shooting kuwa kwenye kiwango kizuri. Lakini pia wamekuja kucheza na Mwadui, ingekuwa tofauti kubwa kama Mwadui labda wangefungwa bao moja au mawili, hapo watu nafikiri wangezungumza sana. Lakini na imekuwa sio story kubwa kwa wao kwa kuwa wamewafunga matano Mwadui, lakini kwa kuwa Mwadui kashafungwa mabao mengi katika michezo mingi iliyopita, kwa hiyo kumekuwa kuna zana za hivyo. Lakini kitu cha msingi ambacho mimi nimekiona kwamba Yanga wameendelea kuimarika kwa kiasi kikubwa sana, wameendelea kukua na imeonekana silaha bado ya Yanga, silaha muhimu kwa upande wao ni upande wa pembeni. Ukirejea mabao yote karibu matano, mabao yote yametokana na mipira iliyopitia pembeni, kuanzia goli la kwanza namna ambavyo Yakubu alidrive, unakuja kuangalia bao la pili pasi ya Mokoko ikitokea pembeni baada ya kupasana na Kibwana Shomari. Goli la tatu ilikuwa ni Lamine Moro Aliupiga kwa ilikuwa ni nyuma kabisa huku, na ni mpira ambao ndio unaweza nao katemu kama ni wa kutokea pembeni, kwa sababu alikuwa yupo katika sio eneo la katikati, ni eneo la pembeni, lakini ni karibu na katikati. Bao la Tuisila Kisinda imetokea pembeni. Kwa hiyo ni bao la Lamine Moro mwenyewe Farid Musa ambaye piga pasi. Kwa hiyo bado Yanga imeendelea kuimarika kwa kutengeneza nafasi nyingi kutokea pembeni katika mchezo wao dhidi ya Mwadui. Na unapokutana na timu ambayo kweli ina udhaifu labda katika eneo la kuzuia, basi na wewe uonyeshe kweli ile timu ina udhaifu. Ingekuwa changamoto kwa maana ya Yanga kufunga bao moja katika dakika 90 dhidi ya Mwadui, hapo kidogo tungeendelea kukaa kwenye maswali ya kujiuliza, kwa maana Yanga hawajawahi kukutana na mchezo mrahisi wowote, kwa sababu unajua unapokuwa unaongoza ligi matarajio ya watu, kwa maana kuna baadhi ya michezo unakutana nao ni mirahisi, kwa sababu kwenye mpira kuna mchezo, kuna mechi utacheza kwa kiwango kikubwa sana na usipate matokeo tena, na unaweza ukapoteza na isiwe hata sare. Lakini kuna mchezo utacheza kwa kiwango cha kawaida mno lakini utapata matokeo. Lakini kuna mchezo utacheza kwa kiwango kikubwa utapata matokeo makubwa. Kwa hiyo Yanga tayari wameshajipambanua kucheza mechi ngumu na kupata matokeo. Wameshajipambanua kucheza mechi ngumu na kuto kupoteza mchezo. Wameshajipambanua kucheza mechi ngumu na kutoka matokeo ya kulingana, kwa maana ya sare dhidi ya Simba, dhidi ya Namungo kurejea, dhidi ya Tanzania Prisons. Mechi zilikuwa ni ngumu na inapatikana sare katika michezo, lakini walikuwa bado hawajajipambanua pale wanapokutana na mchezo mrahisi na wao kuonyesha kweli leo tumekutana na mazingira ya mchezo mrahisi, zaidi ya kukutana na Coastal Union ambao nao wameonekana kuwa wepesi msimu huu. Washapoteza dhidi ya Simba 7-1, 7-0, washapoteza dhidi ya Ruvu Shooting mabao 3-1, na wao Yanga waliofunga mabao 3-0. Unaweza ukatemu kwa maana mazingira ya mchezo ule dhidi ya Coastal Union ulikuwa ni mrahisi kwa upande wa Yanga, lakini nje ya hapo hawakukutana tena na mazingira ya mchezo mwingine ambao ulikuwa unaonekana kwenye mzani wao ndio wako juu kuliko timu hiyo, lakini dhidi ya Mwadui wamejipambanua. Lakini kitu kizuri zaidi kwa Yanga, kwa maana tayari wameshaanza kupata muendelezo mzuri kadri siku zinavyozidi kwenda, unaona timu ambayo inaendelea kuimarika na mwalimu ameshaanza kupata chakula kizuri kwa wachezaji wake, yani kila anachokihitaji anakipata. Kwa mtu kama Yacouba Songne kuonyesha ubora, kuhusika kwenye mabao 4 katika mchezo uliopita, unaona kabisa ni inamzidishia hali ya kujiamini. Lakini vile vile mtu kama Tuisila Kisinda naye kuingia kambani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa mchezo ambao unafuata utawaongezea hari, na unaweza ukarejea Yakuba baada ya kuwa kwenye kiwango bora sana, labda watu walitarajia anaweza akamaliza dakika 90, alitolewa ili kutunza ile energy, kwa maana wakati anatoka mabao yaliokuwa 4 wanaongoza Yanga yote yeye alikuwa amehusika nayo, na ule ambaye aliingia kuchukua nafasi yake alienda kutoa pasi ya goli kwa maana Farid Musa. Kwa hiyo alienda kutulia, kwa maana apote ile nguvu aliyokuwa nayo, ile hali ya mchezo, kwa maana aitunze ile nguvu kuelekea mchezo unaofuata. Lakini vile vile na wale walioingia, mtu kama Faridi anaingia tu anaenda kutengeneza bao na yeye mwenyewe inamuongezea kitu. Kwa hiyo ni namna ambavyo Yanga wameonekana kuendelea kuimarika katika mazingira ya kucheza pembeni. Sasa kitu cha msingi mwalimu aongeze nguvu sasa na katika eneo la katikati ambalo mara kadhaa tumelizungumzia.
Kitu bora ambacho tunaweza kusema ni bora kwa Sadu Kikaze, mtengeneza kila mchezaji wa Yanga kuwa ni superstar. Yaani hakuna wewe superstar nani, kila mchezaji wa Yanga ni superstar.
Ya kwa mazingira ya mchezo yako hivyo, kwa maana katika mechi za Yanga hakuna mtu husika. Unaona Yakuba mchezo huo dhidi ya Mwadui amekuwa bora, unaweza kushangaa mchezo unaofuata akatokea mtu mwingine akawa bora, kwa maana ya eneo la mwisho la Yanga bado hakuna mtu aliyejipambanua kwa kiasi kikubwa, kwa maana yeye ndio ambaye ana uwezo wa kuamua matokeo katika mchezo wowote, lakini ni namna ambavyo tu mfumo watakapocheza na nafasi ambazo zitakuwa zinapatikana watu wanazitumia ili kuweza kusaidia timu kupata matokeo.
Tutazame kwa ufupi mchezo wa baadaye majira ya jioni, Azam dhidi ya Namungo FC, na hapa vita kubwa itakuwa kwa makocha wawili, Hemedi Morocco ambaye anakwenda kukutana na Azam kwa mara ya kwanza toka amejiunga na Namungo, na George Lwandamina Chicken Man kwa mara ya kwanza akiwa na Azam anakwenda kukutana na Namungo. Wote hawa hawajawahi kukutana toka wakiwa makocha wa hivi vilabu. Tazame kipi ambacho tunaweza tukakitarajia katika mchezo huu.
Kwanza mchezo utakuwa mgumu kwa upande wa Azam, kwa sababu ndio watu ambao wanaonekana kuhitaji matokeo zaidi, unajua, kuliko Namungo, kulingana na fomu yao ya hivi karibuni, licha ya kuwa wako nafasi ya juu zaidi ya Namungo, lakini bado wao ndio wanahitaji matokeo ili kurejesha ile ari ya ushindi ambayo imepotea kwa kiasi cha mechi nyingi sana ambazo wamezipitia. Lakini Namungo nao bado wako imara na wanataka kutumia mechi ngumu kama hizi, ukizingatia wanacheza na Azam, baadaye watakuwa mechi za mbele watakuwa na mchezo dhidi ya Simba, kuzitumia mechi hizi ngumu kwa ajili ya kujitengeneza katika mashindano ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo moja kwa moja vita kubwa sana naona itakuwa ni katika eneo la katikati, eneo ambalo ndio linalotumika zaidi Na walimu wa timu zote mbili. Unajua Lwandamina naye ni muumini wa eneo la katikati, na hata kwa falsafa ya Azam ngana timu ambayo inacheza sana katikati, na kwa Namungo wamejipambanua sana katika eneo hilo, na umakini, timu ambayo itaruhusu umakini katika eneo la katikati litakuwa na nafasi ya kujipa utumwa katika mchezo, na watakapojipa utumwa, kwa maana mtu atakayemiliki mchezo atakuwa na nafasi ya kutengeneza njia nzuri za kujitengenezea mabao, na mwisho wa siku huenda akanufaika na matokeo mazuri ya mchezo.
Hii ni Uhondo Michezoni ndani ya Uhondo TV. Tutazame taarifa ya Morrison katika mitandao ya kijamii. Imekuwa ni taarifa ambayo wakati mwingine naweza kusema kwamba si vitendo vya kiungwana ambavyo ameweza kufanya Morrison mchezaji wa Simba katika ukurasa zake za mitandao ya kijamii, ambapo ameweza kuchapisha video ama ameweza kuchapisha ama posti video ambayo inaonyesha ile ni vitendo ambavyo ni kama matusi ambayo ameweza kuyafanya katika mitandao yake ya kijamii.
Sio ni kama matusi, ametukana. Unajua unaposema kitu ni kama, maana yake
Ametukana. Sawa, Morrison ametukana katika mitandao ya kijamii.
hiyo ndio Kiswahili fasaha inabidi useme hivyo. Kwa maana unasema kama, yani sio tukio halali ambalo limetokea, yeye ametukana na amewatukana wale ambao wanamchukia. Hakuweka wazi ni watu gani, lakini wale watu wote ambao wanachuki,
Lakini aliwataja kwamba haters, afu akatukana kama alivyotukana yeye.
yani kwa maana wanaomchukia. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ana chuki dhidi yake ana nafasi ya kuwa sehemu ya watu waliotukanwa. Tofauti kubwa inakuja si ya kutukana. Watu wengi wanatukana, lakini mwisho wa siku anatukana akiwa katika daraja gani? Unajua yeye ni mchezaji wa Simba, Simba ni timu kutoka Tanzania na yeye si mchezaji mzawa, kwa maana ni mchezaji kutoka nje. Huko nje kwa kiasi kikubwa ana matatizo ambayo alitoka nayo, na hata akiwa tu ndani ya Yanga vile vile tayari alikuwa na matatizo yake binafsi ambayo anayo. Lakini bodi ya ligi ni kanuni za ligi ambazo zinaongozwa, kwa maana wachezaji wanatakiwa kulinda mienendo ya kinidhamu ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Yani wewe ndio wewe kiongozi.
Yaani kote unatakiwa kuwa na nidhamu ambayo inakuwa inakuongoza. Ukiangalia Morrison ametukana akiwa nje ya uwanja. Kwa hiyo bado ile kanuni inambana, kwa sababu ule mwenendo wa kinidhamu unatakiwa kuhakikishwa unafanya kazi ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa hiyo ni nafasi kwanza Simba wenyewe hawajalizungumzia. Alafu ukiangalia wakati anafanya kile kitendo alikuwa amevaa jezi ya Simba, unajua. Kwa hiyo wadhamini kila kitu.
Yani unajua
Kwa hiyo kuna picha tofauti ambayo unaitengeneza, lakini vile vile unakuja unaangalia klabu nayo ilikuwa na nafasi ya kutoa tamko lolote juu ya tukio ambalo mchezaji wao, kwa maana unajua alichokifanya pale kama amewasilisha, unajua yeye ndo kama ni mdhamini. Yani sasa kama wewe utoke hapa wewe ndo ukafanya jambo lolote huko ukiwa na udhamini wa Uhondo, alafu mwisho wa siku lazima tofauti kubwa yani wewe pamoja na Uhondo TV yenyewe zitakuwa lazima zitazungumzwa kwa mtazamo mbaya, wakati kosa utakuwa umelifanya wewe peke yako na bila Uhondo TV kuhusika. Lakini kwa kuwa wewe ni sehemu ya Uhondo TV, maana yake watu watareflect kwamba kile ulichokifanya basi huenda huko ndani kitakuwa kinaungwa mkono kama Uhondo TV watakuja kutoa tamko lolote. Kwa hiyo na ndio kitu ambacho kipo, kwa maana Simba
Kwa maana Simba ukaa kimya nao huenda wakawa wanaunga mkono hiki.
yani kwa maana unajua ukimya ni jibu, alafu pale inapokuwa limetokea kitu kibaya,
Ni mnamsupport mchezaji kwa vile ambavyo anavifanya.
yani kimetokea kitu kibaya alafu hamjakipinga kwa chochote kile, maana yake inaonekana kama mmekubali. Hata nimemsikia leo Rage akihojiwa na EFM, amesema kwamba yeye kipindi ni mwenyekiti wako wachezaji ambao walikuwa na ubora, lakini kwa matatizo ya kinidhamu waliwafukuza, japo hakutaka kuwataja, lakini wapo ambao waliwahi kuwafukuza. Akaulizwa kuhusu Morrison akasema viongozi wa wenyewe huko ndo wanaweza wakajua, lakini unaona hata yeye mwenyewe ambaye tayari alishakuwa sehemu ya uongozi wa Simba anakwambia matukio ya watu ambao walikuwa na matukio mabaya ya kinidhamu tayari walishafukuza, na akasema kwamba hata huyo Morrison ana matatizo mengi huko. Kwa watu yeye mwenyewe kwa maelezo yake unaona hata yeye haridhishwi na mienendo yake ya kinidhamu ya Morrison.
Haridhishwi na kile ambacho.
Na sio tu kaanzia nao Simba, Yanga kasumbua sana. Kuna baadhi ya tetesi zilikuwepo, huenda hazikuwaga kuwa taarifa rasmi, wala akamkimbiza mtu na kisu, alishakamatwa na maaskari kipindi kile, japo ilikuwa ni masuala tu mengine, lakini mpaka kufikia hatua unajua unachukuliwa na maaskari, hata kama ni swala lile swala tuseme la kawaida, yani swala ambalo la usalama, lakini namna ambavyo yani taswira
Lakini sio nidhamu kwa maana umeshindwa kuheshimu sheria za barabarani.
yani taswira zile watu ambazo watakuwa nazo watakuwa na taswira tofauti. Hata kama utakuja utaruhusiwa, yani kuna picha tofauti zitakuwa zinaanza kujitengeneza. Kwa hiyo kuna namna watu hawa wanatakiwa kutengenezwa vizuri. Yani na unapojua inapofika mchezaji anakuja Tanzania anaonyesha kiwango kizuri wa nje, kuna namna unaweza ukajitafakari imekuwaje huko mpaka wameshindwa kuwa naye kwa kiwango hichi.
Alafu ni wa nje huyo. Na vilabu alivyopitia, vilabu vikubwa.
Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo yuko nayo na anaendeleza yale ambayo yuko nayo. Tulioyasikia tunasimuliwa Tangu kipindi yupo huko nje na mengine aliyafanya akiwa Yanga, lakini na amefanya jingine akiwa na Simba.
Kwa hili Morrison hana cha kujitetea kwa sababu hana nafasi ya kujitetea. Anazungumza hivi kwa sababu ingekuwa ni chapisho ambalo lina maandishi, huenda angesema kwamba ni mimi, huenda akaunti yangu imehakiwa, lakini ile ni sura yake bwana, na kila kitu inaonyesha yeye ni Morrison. Na katika hili ni matumizi mabaya ya kimtandao. Sijui sheria zinasema vipi kuhusu mitandao, lakini nafikiri hata vyombo husika vinavyohusika na masuala ya mitandao vina haki pia ya kuweza kulichunguza hili, licha ya kwamba tunasubiri mashirikisho pamoja na vyombo na viongozi wa michezo kuweza kulitolea tamko, lakini ambao wana haki pia katika masuala mengine ya kimtandao ni vyombo vingine ambavyo vinasimamia makosa ya mtandaoni.
Na sheria si zipo. TCRA na sheria zao juu ya masuala machapisho mbalimbali kwenye mitandao, kwa ule ukiukaji wa wale maudhui. Kwa kuna maudhui ambayo ukiyachapisha ambayo wao kimsingi wanayazungumza kama maudhui mabaya, lazima utachukuliwa hatua zile ambazo wao waona na zinafaa kulingana na kanuni ambazo wako nazo na sheria ambazo wameziunda. Kwa hiyo tusubiri namna shirikisho ambalo watalichukulia hatua hilo swala, ama Simba wenyewe hatujajua namna ambavyo watakavyojipambanua, lakini kitu cha msingi amefanya kitendo ambacho kimechafua, si kumchafua tu yeye. Unajua yeye ni picha kubwa, mtu akiona umevaa ile jezi ya Simba Sport Pesa, yani bora angekuwa ni shabiki unajua mtaani, yani mtu tu ambaye mtaani tayari unajua kuna mtu ukiwa una
Yeye ndo ana nafasi ya kuitunza ile brand ya Simba.
na hata katika jezi mpya za Simba za klabu bingwa yeye ni miongoni mwa watu waliozitambulisha, maana yake tayari alikuwa ni kioo cha Simba. Kwa hiyo kwa maana kufanya vile amewagusa watu wengi, mpaka yule mdhamini Sport Pesa naye ni miongoni mwa watu ambao wameathirika kulingana na kile kitendo ambacho amekifanya.
Viongozi wa Simba wamekuwa wagumu sana kuonesha ushirikiano, kuweza kutolea tamko au kulizungumzia swala hili. Simba nao wanatupa wasiwasi hapa. Nakumbuka Yanga Lucky Emaili alipofanya vitendo ambavyo vilikuwa ni kuidhalilisha Afrika kwa ujumla, lakini pia nchi ya Tanzania, aliweza kuchukuliwa hatua mara moja na klabu ya Yanga. Morrison zimechelewa sana, yani si TFF si Simba, hakuna tamko lolote mpaka sasa hivi. Inaweza ikatupa wasiwasi nayo hii kwa upande wa viongozi wa Simba, kulikoni? Je, huenda mwenyekiti ambaye kwa maana ya Kaduguda hapewi nafasi ya kama kiongozi kuweza kutoa matamko yake, kwa sababu inaonekana kama sasa kuna mwenye timu mwenyewe ambaye huenda akawa na support vile ambavyo wakati mwingine vinafanyika.
Nisifikiri sana kwa maana maamuzi Simba nao wamekuwa ni watu ambao wanachukua maamuzi kwa baadhi ya mambo ambayo yashatokea. Simba washawahi kusimamisha wachezaji wanne unajua kwa haya masuala ya kinidhamu, akiwa Chama, Erasto Nyoni alikuwa na Mkude nafikiri na Gadiel Michael Mbaga. Kwa hiyo hatua hizo zinachukuliwa. Hata Yanga hatua hiyo uliyosema waliwahi kuichukua juzi, kuna tukio kalifanya Mukoko ndani ya uwanja, unajua akampiga mtu mateke, lakini hakuna hatua ambayo yote ilichukuliwa, si kwa Yanga wenyewe, si kwa Mukoko mwenyewe, labda kwenda kukanusha, tofauti na ilivyokuwa kwa Lamine Moro alivyogombana, ilikuwa dhidi ya JKT Tanzania msimu uliopita, alimfanyia kitendo kibaya Kazimoto na alikuja akazungumza na hata alimpigia simu mwenye Kazimoto, lakini kwa Mukoko imekuwa tofauti. Kwa hiyo swala la kuchukua hatua, kuna baadhi ya matukio yanachukuliwa hatua, yani kama ni watu ambao tupo on and off, yani kwamba kuna muda yanafanyika, kuna muda hayafanyiki, yani tumekosa ule msingi wa sawa sawa, kwa maana limetokea lichukuliwa hatua, limetokea lichukuliwa hatua, na ndio changamoto ambayo tuko nayo sisi. Tunajikita zaidi kwenye kulaani, kama sisi tu hapa tutazungumza hivyo vitendo havifai, lakini mwisho wa siku hatua ndio. Unajua kwenye maisha kuambiwa umesema vizuri si kitu cha msingi sana, lakini kuambiwa umefanya vizuri ndio kitu cha msingi. Kwa hiyo tunachotarajiwa wanaochukua hatua wanatakiwa wafanye vizuri, kwa maana anafungiwa, analipishwa faini, ana nini, lakini kwa maana ya kusema tu wakae waseme ni kitu ambacho hakitoshi, kwa maana tutasema tu kitendo hichi ni kibaya na 1 2 3, lakini kufanya vizuri kwa maana kuchukua zile hatua za msingi ndio kitu kinachotakiwa.
Haitoshi bado. Unajua mtu mwingine anaweza kaibuka, hata kiongozi wa Simba anaweza kaibuka kwa sababu bwana, haya ya mitandaoni bwana, sisi hatuyafuatilii.
Hamna, mitandaoni ndio matatizo. Kwani mtandao ni nini? Si sehemu ambayo watu wanafikisha taarifa.
Sasa wengine wanaweza wakaibuka wakasema hivi shehe.
Hakuna hilo swala. Hata Simba wenyewe kwani wanatumia mitandao kuwasiliana na watu. Sasa alafu tena ukiwa kiongozi basi kutakuwa kuna namna ya kujitafakari kama atatokea kiongozi wa namna hiyo. Kwa weledi wa viongozi wa Simba simuoni kiongozi wa namna hiyo, tusubiri labda wao wapo, kuna maamuzi ya msingi ambao wanafikiria kuyafanya, tuendelee kusubiri, tujipe muda. Huenda atafanyika leo, kesho, kesho kutwa ama muda wote kabisa.
Huenda yuko kwenye uchunguzi. Alafu huyu Morrison sana kesi kule kwenye walisema kwamba amekosea adabu wakati maamuzi ya yeye kuwa ana mkataba, hana mkataba halali na Yanga, kwa maana yeye ndo yuko halali zaidi kuliko Yanga, yuko sahihi kuliko Yanga. Kamati iliweza kusema bwana, sisi tutamchukulia hatua huyu Morrison, tutamuita kwa sababu ametukosea adabu, ameenda kusaini wakati huku swala bado halijaisha. Liisha wapi hili?
Haijaisha. Kama limeisha taarifa rasmi huenda sisi hatuko nazo, lakini inawezekana likawa limeisha, na kama halijaisha basi tutajua namna ambavyo taratibu zinaenda, kwa sababu kamati sipo. Kwa hiyo tujipe muda na katika hilo.
Morrison tumueleze vipi? Tumwambie vipi huyu Morrison kwa vitendo alivyofanya? Ametukana bwana kupitia mitandao ya kijamii.
Sasa tushazungumza kwamba amefanya tukio ambalo si sawa sawa. Wenye mamlaka, sisi hata tukimwambia asicheze mpira atatusikia wapi bwana, eh? Wenye mamlaka watachukua hatua juu ya lile ambalo amelifanya, kwa sababu amekiuka kanuni ambazo zinaongoza wachezaji kinidhamu. Shirikisho linatambua mwenendo wa kinidhamu wa wachezaji ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Yeye amefanya tukio akiwa nje ya uwanja, nalo ni kosa kinidhamu kwa mujibu wa kanuni.
Kwa mtazamo wetu sisi Morrison achukuliwe hatua.
Nimeshakwambia kanuni zinaelezea kwa maana ya mchezaji anatakiwa kujilinda mienendo ya kinidhamu ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Lile tukio angelifanya ndani ya uwanja, si angechukuliwa hatua za kinidhamu, huenda na refa kwa sababu ndani ya uwanja. Kalifanya akiwa nje ya uwanja, maana yake bado kakiuka ile kanuni. Kwa hiyo shirikisho lina nafasi ya kumchukulia hatua kwa mujibu wa kanuni husika zinazoongoza. Huenda likawa ni shirikisho ama klabu. Kwa hiyo hao wote wana nafasi ya kufanya lolote na wana nafasi ya kuacha, kwa sababu matukio mengi huko nyuma tumeshashuhudia yakiachwa. Kwa hiyo wakiacha kwa nafasi yao
Kwa nafasi yao wakiacha sio sahihi, lakini sio sahihi kuacha.
ni sawa. Kwa nafasi yao ni sawa.
Lakini sio sahihi kuacha.
Kwa nafasi yao wakiacha ni sawa kwa upande wao.
Lakini sio sahihi.
Lakini wakifanya ni sawa kwa sababu ndio kitu ambacho walikuwa wanatakiwa wafanye. Unajua hata mwanafunzi anatakiwa aende shule, hata asipoenda kwa upande wake ni sawa, lakini hajafanya jambo sawa sawa. Kwa hiyo hata kwa wao matukio mengi kwa nyuma ameshatokea ambao ameleta double standard hivyo kama hivyo, lakini akaachwa. Kwa hiyo wao wakiamua kuacha, wakichukua hatua, sisi tunasubiri tu, kwa maana sisi nafasi yetu ni kuzungumzia jambo lililofanyika si sawa sawa kama chombo cha habari, na wao kama watu wenye mamlaka juu ya hayo mambo wana nafasi ya kuchukua hatua kwa zile kanuni ambazo wao wameziweka.
Ni kuhusiana na Bernard Morrison ndani ya Uhondo Michezoni tumeweza kuzungumza kwa uzuri zaidi, na hivyo ndivyo ambavyo tumeweza kuhitimisha katika yale yote ambayo tumekuwa nayo siku ya leo katika upande mzima wa kimichezo, na hii ilikuwa ni Uhondo Michezoni ndani ya Uhondo TV. Kikubwa tu usisahau kusubscribe Uhondo TV, kulike, kucomment na kushare pia, na nafasi yako pia kuweza kufanya hivyo. Mimi ni Top Score right footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni, yule yule Emmanuel Charles sambamba na Omar Hassani mzee wa Limbani, ambaye tumeweza kudunda kwa uzuri kabisa katika hizo taarifa ambazo tumekuwa nazo wakati huu katika upande mzima wa kimichezo. Hadi wakati mwingine ndani ya Uhondo Michezoni, lakini kwa taarifa nyingine zaidi ambazo zitakuwa zinajiri, baki hapa hapa Uhondo TV.